At the height of course, the corruption cases, certain people from certain areas were saying that we were targeting them. Now that we've moved to issues of revenue and tax evasion, certain people want to impute that we are now, having finished with a certain community, now we are targeting another community. I mean, it doesn't work that way, and it is not. And it is based on evidence that is before us, and we're going to table it in court. And once investigations are complete on that front, you will see KRA officials being prosecuted. And not only at the low and mid level, but also the highest level, in terms of even commissioners that we are looking into investigating. Once we have the evidence, we are satisfied, we'll prosecute them.
Naam, na mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji akisema tu kwamba sio wale wadogo tu katika KRA, bali pia ni wale wakubwa ama samaki wakubwa kama tunavyopenda kuwaita, watakuwa ni wenye kukamatwa iwapo uchunguzi wake utakamilika. Hao ni baadhi yao ni kupitia duru zetu zinaarifu kwamba kuna baadhi ya maafisa 20 ambao tayari wameweza kuwa ni wenye kuhojiwa na maafisa wa DPP na vilevile kabisa zaidi ya 50 wale wa ngazi za chini, 20 wa ngazi za juu na zaidi ya 50 wa ngazi za chini. Kwa mtazamo wako, je, huku kusema kwamba nakuja kuwachunguza ni sawa? Manake kuna wengi ambao wadadisi wanasema kwamba haufai ukasema wewe njoo tu na uweze kukamata mtu tumuone mahakamani.
Unajua, kusema la kweli, katika historia ya Kenya, wakati huu DPP Haji amejaribu na rafiki yake Kinoti. Hiyo timu imefanya kazi. Lakini at the end of the day, hata ikiwa mkali namna gani, upeleke mtu ushike tu siku moja kwa mahakama, kesho anapewa bail anaondoka, na hiyo kitu inaishia hapo. Hiyo ni kumaanisha utanitisha, kwani kupelekwa mahakama ni nini? Si niende tu nipewe bail kama bond, hata kama ni ya milioni 10. Unajua mtu wao watu wameiba mpaka wana mabilioni. Kwa hivyo ukimwambia ati atatolewa na nini nini pesa mingi, bado atatolewa na wenzake. So hiyo ukali yake haisaidii. Waongee na rais. Rais tumempea uwezo wa kuongoza hii nchi. Waangalie vile watakaa chini wa constitute majudges ambao watasikiza hii court. Kwa sababu shida tena ni hiyo majaji. Hakuna mahali ingine tunaenda. Na mimi nafikiria hata hii maloya ambao wanawakilisha wafisadi, kuna uwezo wa mahakama kusema kama lawyer amekuja asema mimi sita kwako yairishwe sita kwako wiki 2. Jaji ana uwezo wa kumwambia huyu mwenye ameshtakiwa, tafuta lawyer mwingine ambao kwa sababu hii kesi tunataka iendelee. Sio lazima mtu akuwe na lawyer moja. Kama uko na lawyer wako hayuko, kwa sababu hiyo ndio sababu za kesi kupelekwa mbali. Na anaweza kuja tena aseme niko na kesi nyingine High Court, niko na kesi nyingine. Wewe ni jukumu ya mshtakiwa kutafuta lawyer. Kwa hivyo sio jukumu ya judge kushinda ikientertain ati huyu lawyer ako na kazi nyingine. Kwa sababu pia tutaki malawyer ambao wako na makesi 100 na itaki kuisha. Huyu pia naye ni hakuna tofauti ya ufisadi. Unajua ufisadi si yule anaiba. Ufisadi ni yule anachangia pia kusaidia huyu mwizi kuponyoka. Na kabla labda na si ati ni kitu kigeni, kabla ya tusiongee mambo ya KRA peke yake, kwa sababu nimesema mbeleni wakina Keroche kushikwa wangekuwa shashika ofisa wa KRA. Ili iwe ni wameenda kushika huyu kwa sababu ameepa kulipa kodi. Hiyo information walitoa wapi? Si lazima ilitokana na watu wa KRA. Na walijuaje bila wao kufanya vile inafaa kufanyiwa? Kuna hii kesi nyingine hata unajua wizi sasa, kama president wamefanya vizuri sana katika stima, wameconnect mastima mpaka hiyo wanaita ma last mile. But stima saa hizo zote wameconnectia wananchi, zote zimekatwa tena. Kwa sababu kuna ufisadi kwa KPLC na hakuna mtu anataka kuongea. Magazeti inaandika, nyinyi mnaangazia, lakini hakuna mtu ameshikwa. Hakuna kabisa, hata unashindwa. Wakina Rotich wakijiuzuru, wakitoka kwa ofisini wakishikwa. Kwa nini wakina Keter hawakushtakiwa? Kwa sababu hakuna mahali kuna ufisadi kama kwa KPLC. Hii mambo ya matoken.
Naam.
Matoken nyingine unaambiwa hii token. Unajua saa hii hata nikwambie kitu kingine nilishangaa. Mimi niliitwa pale Mlolongo. Nikaambiwa kuna watu wa Kenya Power wamekuja kutukatakatia stima kwa vigingi, kukata na msumeno. Hiyo power saw.
Wameangusha hiyo vigingi na ziko na waya na sisi hatuna stima. Sio tutetee. Mimi nikakimbia pale. Nikauliza, mbona mnakatia watu vigingi na power saw? Ofisa akaniambia, hapana, Mheshimiwa Kalembe, tunakuheshimu. Hii power imewekwa hapo si halali. Hii ni makateli wameweka. Imekuwaje mtu amechimba kikingi ya stima,
Na akaweka kitu ambacho sio halali.
amevuta mawaya? Unajua kitu nilishangaa. Okay, kama
Labda turudi, labda tukirejea tu katika swala letu la leo ambapo
sasa unaona ufisadi umefika kiwango ya mtu anakuja na kigingi ambao ni kigingi mpya.
Naam. Naam.
Anachora line na anaweka kigingi na anapandika vigingi, na si siku moja, ni mwezi mzima ama miezi mbili. Na bado anakuja kuvuta mawaya. Mawaya yanatoka wapi? Inatoka kwao. Analeta mita. Mpaka nikamuuliza, na hizi mita zinasoma nini? Hizi pesa zinaenda kwa Kenya Power? Ananiambia eh. Na sasa shida ni nini? Simwachane na hizi vitu ziendelee kwa sababu nyinyi mmeshindwa nao makateli basi. Kaniambia hapana, lazima ufuate njia halali. Mimi hata leo nilishangaa. Kwa hivyo kama kuna ufisadi unaendelea mwingine unafaa uchunguzwe ni huo.
Bas. Na labda tueleze mtazamo wako kuambatana na swala hilo la kusema kwanza kabla ya kufika katika operesheni ambayo tutaona watu wakikamatwa na kupelekwa mahakamani.
Nafikiri kwamba operesheni ni hali ya kawaida ambazo polisi hufanya kwa sababu ya tuhuma fulani, kwa sababu polisi kazi yao ni kwamba mtu akishtakiwa ama kukiwa na tuhuma kwamba amekwenda kinyume cha sheria, polisi kazi yao ni kukutafuta na kufikisha mahakamani. Kwa hiyo hiyo ni kazi yao. Lakini kile ambacho tunasema ni kwamba mimi naonelea kwamba taasisi zinazohusika kama ambavyo mheshimiwa amesema, kwa mfano kampuni ya kusambaza umeme, jukumu lake ni gani? Ni kuhakikisha kwamba watu wanaohitaji umeme wanapata ikiwa kuna muundo msingi ambao unahitajika. Mbona hawatoi huduma hiyo mpaka watu wakatafuta njia nyingine na baadaye wanaanza kulipa kwa kutumia njia ambayo haifai, na hela hizo zinapokelewa kwa sababu kuna zile nambari za mita na kadhalika, na wanajua kwamba hela hizi zimetokana na sehemu fulani na sehemu hii kweli katika map yetu ile ramani wapo hawa watu, hawapo. Kwa nini? Mbona hawafanyi uchunguzi? KRA pia ingekuwa inafanya uchunguzi na inafanya uchunguzi najua, lakini mbona haichukui hatua? Kwa sababu taasisi hizi zote, DPP atafanya kazi yake ikiwa Bwana Kinoti DCI amefanya kazi yake, amefanya uchunguzi akampa ushahidi, naye atafanya uchunguzi iwapo watashirikiana DCI huyu na taasisi inayohusika kuonyesha kwamba hapa kuna mtu ambaye amekwepa sheria ama amekwenda kinyume cha sheria. Kwa hiyo hizi taasisi zote zinazohusika na polisi wanahusika lazima zifanye kazi kwa pamoja ili kupata uchunguzi, ili kupata ushahidi na baadaye kupeleka mahakamani ili hatua iweze kuchukuliwa. Kwa bahati mbaya, kabla ya sasa taasisi hizi kabla Bwana Kinoti na Haji kuingia afisini, taasisi hizi zimekuwa zikifanya na ile ya ACC zimekuwa zikifanya kazi kivyao. Kila mtu anafanya kazi, anachukua, anasema kwamba mimi nimeshafanya kazi yangu, nimepeleka uchunguzi wangu, sasa nimepeleka mimi nimepeleka mahakamani, lakini uchunguzi huu unaonyesha kwamba haukutosha, ushahidi hautoshi.
Sasa napeleka mahakamani.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kila taasisi, lakini ninachojua ni kwamba iwapo taasisi inayohusika, kwa mfano KRA ambayo jukumu lake ni kukusanya ushuru, ikiwa haitafanya kazi na kuonyesha kwamba hapa kuna mtu ambaye hajalipa ushuru kwa muda fulani na tumefanya uchunguzi wetu tumemaliza, tutampa yule ambaye anayehusika ama taasisi inayohusika ushahidi huo. Hiyo ndio hatua ya mwanzo. Kwa hiyo taasisi zetu ambazo zina jukumu la kupigana dhidi ya ufisadi zitafanya kazi zaidi vizuri zaidi na kuweza kufikia viwango ambavyo tunahitaji iwapo zitajukumika katika kutenda majukumu yao kulingana na sheria ilivyosema.
Bila shaka, na tukirejea basi mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaangazia muundo wa taasisi za kupigana na ufisadi katika taifa hili, ni jinsi ambavyo shughuli zinaendeshwa katika taasisi hizi na ushirikiano kati yao, manake ni swala zima kama alivyosema Hezron Mogambi, zinafaa kuwa zenye kushirikiana katika safu hiyo ya kupigana na ufisadi. Usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.